Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bijamalihi wa kamalihi subhanahu wa ta'ala. Falahu alhamdu fil ula wa fil akhirati wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lahu maqalidu samawati wal ard yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir lahu innahu bikulli shay'in alim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-amin. Kana yukthiru an yaqula ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahumma salli wa sallim ala alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ikhwanana almuslimin, usikum biwasiyati llahi subhanahu wa ta'ala allati awsa lilawwalina wal akhirin. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake alikuwa akiomba sana dua anayosema ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, naomba uuthibitishe moyo wangu uufanye kuwa madhubuti katika dini yako. Hii ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, alikuwa anajua nyoyo namna zilivyo, zina kawaida ya kugeuka geuka. Asubuhi unaweza ukawa Muislamu, jioni ukawa kafiri. Hivi ndivyo moyo ulivyo. Asubuhi unaweza ukawa kafiri, jioni ukawa Muislamu. Na ndio maana Mtume, rehma na amani zimwendee, alikuwa akiomba sana dua hiyo, Mwenyezi Mungu aweze kumthibitisha katika Uislamu, moyo usiweze kugeuka geuka. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusieni nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huu ndio usia wa watu waliotangulia na sisi ambao tumekuja nyuma yao. Wote walihusiwa wawe wacha Mungu, na ndio maana sisi mara nyingi tumekuwa na utaratibu wa kuhusiana sana katika kuwa wacha Mungu, kwa sababu hakuna mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake ya duniani na katika maisha yake hayo ya milele isipokuwa pale ambapo atakuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika Uislamu, mada yetu ya leo insha Allah tutaangalia katika kipengele kinachosema masirul arwahi ba'da mufaraqatihi ma'al jasad, mafikio wapi huwa zinakwenda roho baada ya kuwa zimetengana na kiwiliwili. Kuna baadhi ya watu hawaelewi na kuna baadhi ya watu hawajui kwamba kumbe Katika mwili wa mwanadamu kuna kitu cha siri sana ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka katika miili yetu, kinaitwa roho, na hakuna daktari anayekijua. Sasa mtu anakuwa anatatizika hivi vile tunavyozika, tunaona mtu tunamfukia kwenye michanga ile, na sometime ukienda kufukua unakuta ni mifupa mitupu. Inawezekanaje huyu mtu tena akarudi kuwa mzima wakati tumeona kabisa kaoza kawa udongo? Kuna kakifaa humu katika mwili wako, hakuna kiumbe anayekijua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacho kinaitwa roho, na roho ndiyo wewe, sio mwili huo ambao umependeza na kanzu yako hiyo, sio huo mwili. Mwili hauna shida, unaenda kuoza huko chini, unageuka michanga, mbolea. Lakini kuna kitu ambacho huwa ndicho kinafishwa, na kile kitu huwa hakifi, kinahamishwa. Roho haifi, ndugu zangu, na ndio maana wanasema mtu akifa, wanasema intakala ila rahmatillah, amehama ameenda kwenye rehma za Mwenyezi Mungu. Sio amekufa akaenda kwenye rehma za Mwenyezi Mungu, amehama. Kwa maana kwamba amehama katika uhai huu wa dunia, ameenda kuanza maisha yake mapya. Kinachohamishwa ni hii roho. Sasa leo nikaona tuiguse hii, tuizungumze hii nafsi hii, ili tuweze kujua zinapokuwa zimetolewa katika viwiliwili vyetu huwa zinapelekwa wapi, huwa zinakwenda kuhifadhiwa wapi? Hiki ndicho kitu cha msingi ambacho sote tunatakiwa kukielewa, na 100% hakuna mmoja katika sisi anaweza akasema hatufagi. Hii yote tunakubaliana hii, kwa sababu kila siku tunazikana, lakini tu hatujui baada ya kufa kuna prosesi gani ambazo huwa zinaendelea, na wengine wanaona kama ni suala la kawaida. Sasa ukija katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaangalia kuna baadhi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu huwa anazifisha nafsi hina mautiha, pale ambapo zinapotakiwa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, lakini kuna zingine zinafishwa kidogo. Angalia, Allah anasema na kuna zingine hazifi wakati anapokuwa amelala mtu. Ukilala roho huwa inatolewa, na ndio maana kuna mazingira unaota upo, muda mwingine unaweza kuota upo mbinguni kabisa, ile roho inazurura, ndio vile unavyoviona wewe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tunazifisha nafsi zingine wakati muda wao wa kufa zinapofika, lakini kuna zingine hatuzifishi isipokuwa pale zinapokuwa zimelala tu. Sasa fayursilu, ikifika asubuhi au muda utakaoshtuka, Allah anakurudishia roho yako. Fayursilu alladhi qada alaiha almaut, Allah subhanahu wa ta'ala, zile ambazo zimeandikiwa ziondoke, unakuta mtu akilala anapitiliza moja kwa moja, lakini kuna mwingine atakaposhtuka ile roho ndio inakuwa inarudishwa pale, maana yake muda wa kufa haujafika. Sasa huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Qur'ani hii hii pia kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, waambie anakufisheni malakul mauti. Aya ya kwanza kama ulikuwa unazingatia, Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffa, Mungu ndiye anayefisha. Aya ya pili Mwenyezi Mungu anasema waambie anawafisha malakul mauti ambaye ametumwa kwa ajili ya kuwakilishwa kwa jambo hilo, kuwakilisha kwa ajili ya jambo hilo la kutoa wewe roho. Ukisoma bila kusoma kwa mashekhe utaona kama aya zinapingana. Huku Mungu ndo anasema anaua, kule waambie malaika malakul mauti ndo anayewafisha hawa. Tuna kama aya zinapingana. Lakini kwenye Qur'ani hii hii pia kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaowafisha ni wajumbe wetu, na wanazuoni wakasema rusuluna pale wamekusudiwa ni malaika. Wanachuoni wakasema anayefanya kazi ya kuweza kutoa roho ya mwanadamu katika kiwiliwili chake ni malaika maalumu ambaye anaitwa malakul mauti. Lakini haji peke yake, ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wanaokufisha ni wajumbe wetu. Manake kuna malaika wengi wanakuwepo kwenye ile tukio, wanatoa msaada, ila anayefanya kazi ya kutoa ile roho ni malakul maut ambaye amewakilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii hakuna shida, kwa sababu huwa tunaona kabisa namna ambavyo tunakwenda kuzika na tayari mtu anakuwa amekufa. Ndugu zangu, ukirudi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajua tunachokuja kujifunza katika hadithi za Mtume, kuna aina saba za roho na makazi yake. Yaani roho na maeneo ambako zinakwenda kuwekwa zimegawanywa katika maeneo saba, na roho ziko za watu wa aina tofauti tofauti. Sasa tuweze kujitafakari katika Ijumaa ya leo kwamba mimi roho yangu itakuwa miongoni mwa watu wa aina gani katika hivi vikundi saba. Na ndio maana tukasema hotuba yetu itazungumza kuhusiana na wapi roho huwa zinapelekwa baada ya kutenganishwa na kiwiliwili. Ndugu zangu, kama tunavyoelewa, kuna roho ambazo, roho ya kwanza ni arwahul anbiya. Roho namba moja ni roho za manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo VIP, very important person. Hii ni roho namba moja ambayo akishatolewa uhai wake nabii au mtume kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wanakwenda kuishi katika sehemu za juu huko mbinguni. Na wanatuambia wanachuoni utofauti uliopo wa roho za manabii katafautihim fi dunia, kama vile walivyokuwa wakitofautiana daraja katika dunia na roho zao zimekaa vile vile. Utajuaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ile aliyepanda mpaka mbingu ya juu, alikwenda mbingu ya kwanza akakutana na Nabiyullahi Adam. Manake hii inatuonyesha roho ya Nabii Adam ipo katika mbingu ya kwanza. Alivyopandishwa kwenda mbingu ya pili akakutana na Nabii Isa ambaye wanamjua kwa jina la Yesu. Huyu roho yake ipo katika mbingu ya pili, kama ulikuwa uelewi. Yuko pamoja na Sayyidina na nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Yahya. Alivyokwenda mbingu ya tatu akakutana na wakina Yusuf alayhim salam, na wale wanakaa katika makundi makundi vile vile kutokana na daraja alizowaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka amekwenda mbingu ya mwisho anakutana na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sasa tunaambiwa roho za kwanza ni roho za manabii. Hawa makazi yao walivyofishwa tu wakapelekwa fil malail a'la, wakapeleka sehemu za juu huko wanakoishi viumbe walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni roho namba moja. Lakini roho namba mbili, yaskununa fi hawasil, yaskununa fi hawasil at-tairi al-khudr, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roho hii namba mbili, wakishatolewa hawa watu, angalia daraja waliokuwa nayo, wakishafishwa katika mgongo huu wa ardhi, roho zao zinatolewa zinapandishwa mpaka peponi. Zikishafikwa peponi zile roho zao, kuna ndege maalumu wana rangi za kijani wazuri, alafu ndo zinawekwa ndani ya ndege hao, wanaishi peponi. Just imagine, ni ubora wa aina gani huu? Na tutajua ni wakina nani insha Allah. Hawa roho zao zikishatolewa huku chini sisi tunazika kiwiliwili, kumbe wenzetu kule wamekwenda roho zao zimewekwa katika matumbo ya ndege, vindege hivi hatuvijui, mimi na wewe hatujai kuviona, ila tunaambiwa rangi zao ni za kijani. Hawa ndege wanaruka mle katika pepo, yatatayaruna haithu yashau, kama alivyosema Mtume, wanaruka vile wanavyotaka, wanakwenda kule, wanaenda huku. Afu akasema hawa ndege wamefungwa DC, hawa ndege wamefungwa taa maalum ambazo taa zile zimefungamanishwa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria huo ubora kwa haraka haraka, yaani zile taa ambazo zimefungwa wale ndege zimefungamana kabisa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wakasema lengo la kufanywa hivyo, nikuletee mfano wa karibu. Leo hii umepata fursa ya kwenda tua, kwenda kuenjoy, ukapanda ndege, wakawa wanakuzungusha katika lile eneo kwa ajili ya kuangalia mazingira yalivyokuwa mazuri. Sasa huu ndio mfano Allah subhanahu wa ta'ala anawaneemesha watu wenye roho hizi, zile roho ziwe zinaona manzilatul jannati, ziwe zinaona mandhari ya peponi namna yalivyo, ziendelee kuneemeka kuona zile raha za mle. Kwa wale ndege wanakwenda huku wanarudi, wanakwenda, yani wanakufanyia, si tuhitaji, yani wanakuzungusha mle uweze kusurvey vizuri mpaka siku ya Kiyama. Na roho hizi sasa ni ngumu sana kuwa katika kategori hii, kwa sababu ni kazi, na ndio maana asilimia kubwa waliopata fursa hii ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni roho zilizokufa hali ya kuwa ni mashahidi, watu waliokufa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu, watu waliouliwa, watu walionyang'anywa mali zao, watu waliotishiwa uhai wao wakaishi katika wakakosa amani kwa ajili ya kuihami kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hawa watu ndo namba mbili, wanakwenda kuishi roho zao kabla ya kiyama, zinakwenda kukaa katika vifua vya ndege hawa, wanazurula mle peponi namna wanavyotaka. Mimi na wewe tuko wapi hapo? Tumo? Jibu ni hapana, kwa sababu kufa shahidi sio kazi rahisi kama vile tunavyodhani. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapambania dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali zao, lakini pia katika nafsi zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa fursa hii muhimu.
Kwamba hawa roho zao zina.